Tumeshuhudia ratiba ya vijana ikienda kwa mafanikio makubwa sana. Safari hii tumehudhuria wiki nyingi za vijana huko nyuma, lakini safari hii kwa kweli kipekee kumekuwa na mambo ya tofauti. Haleluya! Jamani, wangapi mnakubaliana na hilo? Si ukweli tu ulio wazi. Skrini hizi tumekuwa tukiziona nyakati za sherehe, kitchen party, sijui send off party, ndio tunaziona hizi skrini. Lakini leo ziko mbele yako. Ni hitimisho la wiki ya vijana, ni hitimisho la wiki ya watendakazi walioamua kumtumikia Bwana. Tukiwapongeza kwa makofi yetu mengi, itakuwa ni jambo la maana sana. Pigeni Bwana Yesu makofi kwa ajili ya vijana. Kumekuwa na ushuhudiaji katika wiki hii. Vijana walipanga programu ya kushuhudia. Sasa pengine wale ambao wameshuhudiwa na wakatuahidi kwamba watakuja ibadani siku ya leo, kama wapo katikati yetu, nitumie nafasi hii kwa kweli kuwakaribisha, na kama wanaweza wakanyosha mikono yao ili tuwatambue, itakuwa ni jambo jema sana. Wale kazi ya ushuhudiaji ilikuwa ni nzuri sana. Bwana Yesu aliposema mavuno ni mengi lakini watendakazi ndio wachache, tumeshuhudia katika wiki hii. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tuliingia mtaani. Haleluya. Niliungana na timu ya vijana walipokuwa wanajipanga katika safu zote, na mimi nilikuwa miongoni mwao. Tukatoka wote kwa pamoja tukaelekea katika maeneo tuliyoelekezana. Sasa nikupe ushuhuda kidogo. Wakati tumeelekea eneo la mpakani kule Mlalakuwa kule, makazi yale ya Baba Ubaya, siku nyingi mnamkumbuka huyo Baba Ubaya, watu wa siku nyingi katika ukanda huu wa Mwenge na Mlalakuwa wanamkumbuka. Baba mmoja akiwa muuzaji wa miguu ya kuku, anauza utumbo wa kuku na filigisi zote, akiitwa Baba Ubaya. Huyo alikumbwa na mkasa mmoja. Yeye katika biashara yake alizolewa, magari yalikuwa yanatoka Ubungo kwa spidi, basi akakipiga kimeza chake na yeye mwenyewe akazolewa. Baba Ubaya alianguka na ubaya ule, hakuna aliyemshuhudia. Baba Ubaya akaondoka nao ubaya. Lakini leo hii kuna baba mwema mwingine ambaye tumepata kumshuhudia, akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapo tu kwenye uchochoro wa Mlalakuwa hapo, nikamkuta baba mmoja amelala kwenye kigodoro kilichochoka sana na viti viwili vya kuegemea vilivyochoka sana. Akanikaribisha akasema, karibu, karibu, karibu. Nilipomkaribia hata kunyanyuka napata shida. Alikuwa na kioski chake kiko pale pembeni. Kunyanyuka napata shida baba yule. Nikamuuliza, umenikaribisha vizuri, kwani kuna shida gani? Akasema, kwa kujikaza sana akataka kunyanyuka. Nikamwambia, sasa kabla hujanyanyuka, wacha niombe kwa ajili yako ili Mungu akutie nguvu unyanyuke kwa haraka. Basi ilikuwa kama vile yule kiwete ambaye alikuwa katika mlango mzuri, ambaye Petro na Yohana, Petro akasema, sina fedha, sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Kiwete yule alitembea kwa kurukaruka sana. Yule baba yule nikabandika mkono juu yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, simama uende. Alisimama kwa nguvu, nikamwona akitroti akitroti. Nikamuuliza, jina lako naitwa nani? Akasema, mimi naitwa Rajabu Yahaya.
Ehe, anasema nimeona kitu cha ajabu. Yaani, si unaniona sasa hivi? Nikamwambia mimi sikujui. Sasa lakini si unaniona sasa hivi? Si unaniona? Anatembea na nikamwambia haya, tembea nenda mbele kule. Akatembea mpaka kule mbele, akazunguka karudi tena. Akasema ai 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 ai, haijawahi kunitokea. Mimi nina donda kubwa. Sasa hivi silioni, ni donda limepona. Namshukuru Mungu, miguu yangu imetiwa nguvu. Ai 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 ai. Nikamtukuza Mungu sana. Sasa nikazingatia mafundisho yale ya kwenye semina tuliyokuwa nayo. Mtumishi wa Mungu yule alisema tujenge, wazungu wanaita rapport, yani unajenga uhusiano baina yako na yule ambaye umeenda kwenye biashara yake. Sasa nilikuwa na kinoti changu kimechoka choka cha Msimbazi, si ikabidi nikichomoe, nikamwachia Msimbazi pale. Alishukuru sana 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 sana. Sasa huyu Rajabu Yahaya akaniambia naomba ufike nyumbani kwangu. Tena asema naomba sana ufike nyumbani kwangu. Sasa nitapajuaje? Nitapajuaje na wewe uko kwenye biashara yako hapa? Mara kidogo akapita kijana mmoja anaitwa Samueli Luvinga. Samueli Luvinga akamkonyeza akamwambia njoo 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 njoo. Samueli akafika akamwambia mpeleke mchungaji huyu mpaka nyumbani kwangu, akapaone nyumbani kwangu, akamuone na mke wangu. Samueli tukaongozana kwenda kwa huyu baba Rajabu Yahaya. Sasa humo njiani na yeye Samueli naye nikaendelea kumshuhudia ya kwamba Samueli unayenipeleka, je, Bwana Yesu ameshaingia moyoni mwako? Lakini wakati huo inaonekana kama vile vitu vyeupe vile kishavipitia, na hema hema vitu vyeupe kishavipitia. Kaambia, akasema mimi kweli kanisa hilo nalipita kila wakati, lakini Yesu sijampokea. Basi tulipofika nyumbani kwa yule mke wake Mr. Rajabu Yahaya, Samueli akasema na mimi niko tayari kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na yeye sala ya toba ikatembea. Tukafika hapo nikamwona mke wake Bwana Yahaya yuko pale anauza biashara zake pale. Nikamuuliza habari za mume wake, akasema ni muujiza tu, huyo mume wangu ameumwa sana miaka yote hii. Wewe unamjua Yesu? Akasema mimi namjua Yesu, ninaabudu Efata. Kaambia basi utamsaidia mumeo ili muhakikishe kwamba Jumapili mnakuja ibadani. Basi mimi nilipomaliza nikamwambia basi hakikisheni Jumapili tunawaona ibadani. Jumapili tuwaone ibadani. Sababu Mungu alichomtendea ni kikubwa sana. Amemponya ugonjwa wake uliokuwa umemlemea kwa miaka mingi. Ukiona mwili wake ulikuwa dhaifu sana, lakini amechangamka sasa, anajua ya kwamba Yesu amemponya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa ni wiki kwa kweli yenye mafanikio makubwa, na syndicate nyingine nazo zinashuhudia watu ambao walimpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini pia vile vile wakatoa ahadi ya kuja kanisani. Tumekuwa na wiki nzuri ya baraka nyingi sana. Tutaendelea kuwaombea ndugu hawa, tuhakikishe ya kwamba matunda yale yaliyozaliwa basi yanakaa, yasioze tena matunda yale, bali yapate kukaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kuwa leo ni siku ya vijana, na kusema kweli tusingependa kuchukua muda mrefu sana wa ratiba yao, lakini hebu basi kwa wakati huu nirejeshe kilongalonga hiki mikononi mwa vijana, the Christ Ambassadors, mabalozi wa Yesu. Hii ni siku yao. Mnaonaje mkiwapigia makofi mengi na vigelegele na shangwe nyingi? Haleluya. Bwana Yesu awabarikini sana. Amen.